Unachukuaje jibu la kipimo hicho? Kwa nimetoa mifano miwili ili kukusaidia wewe ambaye una mashaka, kwa sababu damu yako ikiwekwa kwenye Sure inatoa negative, ukiwekwa kwenye kipimo cha Bioline haitoi negative. Sawa, nimekupa mfano. Na juzi kuna mtu alinitumia nikatuma, kimeangaliwa na watu wengi sana kwenye TikTok. Uni-Gold imesema positive, kile kimesema negative. Naye huyu tusemeje? Ingelikuwa ametumia kipimo hichi hichi cha kwanza cha Bioline, basi angekuwa mzima, lakini ametumia Uni-Gold imemuonesha ni positive. Kwa hiyo vipimo hivi, na ni kwa sababu hutaki kufahamu. Ungetaka kufahamu, ungejaribu kufuatilia kipimo. Kuna mtu tena mtu wa maabara alikuwa hajui. Tumeenda kununua box shilingi 50,000. Ndani ya boksi tumekuta vipimo vyenye tarehe tofauti tofauti. Mwenyewe akasema hii sikubali, alikuwa hajui. Kwa ni vizuri sana wewe unaotaka kupima afya yako, tulia, tuliza pressure, jaribu kufanya uchunguzi wa kutosha ili uondokane na dhana, uondokane na hofu, uwe na uhakika kile unachokifanya na ufanye unachojua. Ukifanya hivi utakuwa salama zaidi kuliko kukurupuka na kufanya kitu huna ujuzi nacho na unaanza kujenga hofu na kuwa na wasiwasi. Watu wengi wana wasiwasi juu ya kipimo hicho. Hata binti mmoja kaja hapa, nimemrudisha, kapima kwenye Sure kapata negative, kile kapata positive. Kaambiwa kuna watu wanasema wanatibu HIV wanatumalizia wagonjwa wetu tu. Tulia, kwa sababu wewe ndio mgonjwa. Kama hukutulia utapoteza network yako, utapata maradhi mengi kwa sababu ya hofu. Hofu ndio inayoua. Jaribu kumtafuta mwenye kujua ili akujulishe, ili upate kufahamu vizuri, uondokane na hofu katika safari ya maisha yako. Ndio dhamira ya kuzungumza. Kwa hiyo nitakwenda ni live baada ya dakika takriban 10 huko, nitachambua kwa kina sana kwa urefu, so ni live, watu watafuatilia, wanaweza kuelewa. Nitazungumza nukta takriban 5 au 4 ili watu waweze kufahamu vizuri sana. Nikushukuru sana kwa kunifuatilia na kuendelea kunifuatilia. Heshimu muda wa dawa. Heshimu muda wa dawa. Zingatia maelekezo bora ya dawa ili uondokane na hiyo minyororo inayokutesa kwenye akili yako, inayotesa maisha yako, inayotesa saikolojia yako. Ni ushauri tu. Ushauri sio lazima ukubali, la, unaweza ukaukubali na unaweza ukauacha, lakini ni vizuri ukafahamishwa, ukafahamika, yani ukafahamu vizuri unachoelekezwa ni nini. Bila hivyo utakuwa unasumbuka na temperature ambayo haipo, haipo, haipo. Muulize aliyofahamu ikiwa ufahamu wako ni mdogo. Muulize aliyojua ikiwa wewe hujajua. Ulize aliyofanikiwa ikiwa wewe hujafanikiwa. Tuzungumze na TR Msigwa kupitia 0752 81 90 47, 0713 646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.